Okay, nam ni katika zile habari zako, habari za kibiashara, uchumi, michezo na burudani. Maoni yako leo ya muhariri yanaelekea kule nchini Tanzania ambapo Ndugai amvaa Lema kuhusu kauli yake ya bodaboda. Huyo ni spika wa bunge mstaafu, si mwingine bali ni Job Ndugai, amemshtukia aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kuhusu kauli yake ya kudai kuwa kazi ya bodaboda ni ya laana, na huku akieleza aliyopitia maisha ya umaskini. Huyo ni Ndugai, amesema anayajua maisha ya umaskini na ameyaishi, amekulia katika hali hiyo tangu anasomea elimu ya msingi hadi anawania nafasi ya ubunge. Aliyasema hayo juzi kwenye ufunguzi wa mgahawa wa chakula katika eneo la Panda Mbili wilayani Kongwa mkoani hapo Kaskazini. Ni kazi kubwa iwe halali, achana naye yule anayesema watu wamelaaniwa, sijui wamefanyaje, labda wamelaaniwa. Yeye si yule anayesema vijana wa bodaboda wamelaaniwa, si mwenda wazimu tu. Kazi ni kazi, ili mradi iwe halali. We chagua kazi, kalanga baho, kama ni mama ntilie, fanya kazi yako, endelea kukikuza, utafikia mahali utamiliki hoteli, alisema Ndugai, na kuongeza kuwa Bakhresa alianza hana kitu, sasa ndiye tajiri na bado anauza mandazi. Wengine tatizo ni kuchagua aina ya kazi, anza huku chini, achana na hii sijui inalaana. Wachungaji na mashehe wanatuambia kama ukifanya biashara ya chapati, mandazi au vitumbua au bodaboda zinalaana. Na katika maisha aliweza kupitia Ndugai akieleza maisha aliyopitia, alisema ni ya umaskini na anajua vizuri kwa sababu ameishi na amekulia, na huenda jinsi alivyo ni kutokana na hali hiyo halali. Na si watu wa kanda ya kati hapa huwa tunapata tabu ya kujieleza habari ya mali, kwa sababu unaona kama watu wanatoa utamba, kama alivyokumbusha mkurugenzi, tunapenda kusema kidogo, alisema Bwana Ndugai kwamba naamini nilipenda niseme kwa sababu kubwa moja kwa vijana wetu, angesema hapa tungetokwa na machozi. Mimi umaskini najua vizuri, nimeuishi, si asema sisimuliwi na nimekulia, na huenda labda hivi nilivyo inatokana na hali niliyonayo, na nimekulia kwenye nyumba ya tembe. Wakati mwingine unakuta mahali mvua ikinyesha mahala imesimama kwenye tembe, na ukisogea hapa maji, ukisogea pale maji, na nimelala chini, nimelala ngozi, na nimeumwa na kunguni, chawa na mjua papasi na wajua, na wengine sijui Kiswahili nini sinye. Okay, nam pia alisema anajua hali ya kulala njaa kwa sababu amewahi kulala bila kula, amewahi kuchunga mifugo, na habari ya kutokula mchana ni jambo la kawaida. Ameenda shule kwa kutembea kilomita 16 na kwenda na kurudi, hivyo kila siku kilomita 16 anaenda shule na kurudi. Kwa wiki piga hesabu unapata kilomita 80 kwa wiki, sio bodaboda. Na kwa hiyo miaka ambayo nimesoma umaskini unaujua sana, siambii wala sisimuliwi na mtu. Amesema kuwa umaskini unajua. Kwa hiyo hata nilipokuja kuwa mbunge nilizunguka sana, tulikuwa na huyu White, yani White Zubel, mwenyekiti wa halmashauri ya Kongwa, na alisema kwamba tulilala kwenye madrasa, kwenye ofisi za vijiji, kila kijiji tulizunguka na tulilala huko, na jioni tuliongea na wazee, na nilifahamu Kongwa maeneo mengine nilikuwa naenda nalia kwanza kwa nini niliomba kazi ya ubunge, lakini tumepambana sana kwa miaka 20 Kongwa sasa ipo mbali sana. Amesema la kushangaza, akitazama kwenye mitandao ya kijamii mambo mengine moyo wake unauma, lakini amesema Mungu awasamehe kwa vile hawajui walitendalo, na tuna mila na desturi hapa nchini kwetu na hatumthamini mwenzetu aliyefanya juhudi akawa tajiri, na tunambandika majina ya Freemason. Ukiuliza Freemason ndiyo nini hajui, utasikia yule anachinja watu, yule anauza damu, yule mitandao, yule alienda kwa mganga. Yani imani haba za ajabu huwezi kuona kwenye mitandao yenu. Hii hatua ya mara moja wakimpongeza na kumtathmini na kumtambua mtu aliyefanya vizuri kiuchumi huwezi kuona. Na hata hivyo alisema mara kadhaa jimboni mwake wamekuja wakuu wa wilaya wapya na kituo wanao mwambia kuwa yeye ni mtu mbaya sana, hafai kabisa. Na amesema wakikaa baada ya miezi 6 wanarudi wanasema mbona tuliambiwa wewe ni mtu mbaya sana, na wanaambia huwezi kupendwa na watu wote. Okay, yeye ni mtu mbaya sana, ila sasa yeye anawaambia kuwa huwezi kupendwa na watu wote. Pia Lema aliweza kumjibu. Lema alimjibu kauli ya Ndugai na alisema kuwa umaskini laana, na ninaomba sana msiandike kucorrect, yani kusahihisha kwamba boda boda ni moja ya umaskini mkubwa na ufukara na umaskini ni laana. Na kuhusu Ndugai anaweza akajua mimi na yeye nani karaniwa, lakini akitaka kujua nani karaniwa ni yeye alipokuwa anafukuzwa uspika aliomba msamaha kama anaomba msamaha mbinguni, na Biblia laana kubwa nayo hiyo laana itamfuata, yuko nayo na atapata majibu muda sio mrefu. Naomba niishie hapo. Hiyo ni kauli ya Lema tulivyoweza kumnukuu, na hivyo Lema aliweza kumjibu kauli ya Ndugai alisema kwamba nisamee umaskini laana, na ninaomba sana mnisaidie kuwa correct, kusahihisha kwamba bodaboda ni moja ya umaskini mkubwa na ufukara na umaskini na ni laana. Okay, naam, hapo nadhani tunaelewana. Yani Lema aliweza kusema unisamee kwa hiyo kauli, ila katika kumaanisha. Na hiyo taarifa ni kuhusu Ndugai ambaye Lema kuhusu kauli yake ya bodaboda. Na spika wa bunge mstaafu Job Ndugai ameweza kumshukia aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kuhusu kauli yake ya kudai kuwa kazi ya bodaboda ni laana, huku akieleza aliyopitia maisha ya umaskini.